Itambue thamani yako ya kuwa mwanamke. Ikikaa hivyo nadhani nakaa vizuri zaidi. Kuna mambo mengi sana ndani yake, lakini ninatamani Mungu anipe neema na utulivu niende kwenda kwa spidi ambayo inawezekana. Tegemea kuja na mke wangu, hatimaye amepata dharura, hata kuwepo. Anawasalimia. Wamenuna. Amen. Unaniruhusu sasa nianze kufundisha. Kuna wale ambao sio washarika wa Kinyerezi. Nyosha mkono. Oh, amen. Asante sana. Hebu tupigie Mungu makofi kwa ajili ya hao wageni. Karibuni sana. Amen. Amen. Tunapozungumzia thamani ya mwanamke, ziko tafsiri nyingi sana, lakini maana inayobeba thamani ya kuwa mwanamke moja ni ile hadhi yako. Hadhi yako, ama kwenye mabano ungeandika ubora wako. Hadhi ama ubora wako. Maana ya pili, maana yako ya kuwa mwanamke. Kwa hiyo kuna hadhi na ubora, lakini pia kuna maana yako ya kuwa mwanamke. Kuwa mwanamke kuna maana. Lakini jambo la tatu, umuhimu wako wa kuwa mwanamke. Kwa hiyo tukitaka kujua thamani ya mwanamke, tunazungumzia habari za hadhi na ubora, maana na umuhimu wa mwanamke. Kumbuka hayo yote unapotamani kuyapata kwa maana iliyo njema, jifunze kuyatazama kwa jicho la Mungu aliyekuumba. Hiyo sentensi ni muhimu. Usiyatazame kwa jicho la kona nyingine, hautapata maana nzuri. Jifunze unapotaka kuijua hadhi na ubora wako, maana na umuhimu wako wa kuwa mwanamke, jicho lako lazima litazame kwa misingi ya namna ambavyo Mungu alivyokuumba, ama sababu ya uwepo wako, ama sababu ya gharama iliyomfanya Mungu akuumbe wewe hivyo, wala si vinginevyo. Hii sentensi inayofuata ni ngumu kidogo, lakini imeza hivyo hivyo. Sikiliza, wewe kukufanya mwanaume, Mungu isingekuwa kitu kinachoshindikana kwake, lakini ile kukufanya kuwa mwanamke kuna sababu, kuna kusudi, kuna kile kilichomfanya Mungu akufanye hivyo. Kwa hiyo ili uweze kuiona na kuitambua maana, thamani na hadhi ulionayo, lazima uingie kwenye jicho hilo la kwamba Mungu, kwa nini mimi umeniumba hivi? Kibiolojia tunaweza tukamtofautisha mwanamke na mwanaume kwa namna ya maumbile, lakini kiroho tunamtofautisha mwanamke na mwanaume kwa namna ndogo sana. Kwa nini? Kwa sababu kilichoko ndani ya mwanaume, yani roho iliyoko ndani ya mwanaume ndiyo roho iliyoko ndani ya mwanamke. Kwa hiyo Mungu angeweza kuichomoa hiyo roho akaiumbia mwili ambao ni huo wa mwanaume, ambaye saa zingine unamuona wewe ni bora kuliko ulivyo wewe, na ukawa mwanaume. Swala, kwa nini amekufanya kuwa mwanamke? Ni wanawake wachache sana ambao wanapataga nafasi ya kujiuliza. Tulio wengi huwa tunapataga nafasi ya kujilaumu kwamba Mungu, unajua mimi ni mwanamke, ninaenda reba, sijui nikiwa kwenye siku zangu tumbo. Hivyo tu ndo unavyoviona. Upone kwa jina la Yesu. Ulichobeba ni kikubwa mno kuliko unavyodhania. Ngoja nijaribishe kusema Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakosea unapotamani kujua hadhi, thamani yako, ukavitazama kwa mtazamo wa misimamo ya watu. Unajua watu nao wana misimamo yao. Ama ukatazama kwa itikadi, ama ukatazama kwa mila na desturi za watu. Na kwenye mila na desturi ndo kabisa zinamtazama mwanamke kama chombo kisichokuwa na maana. Na ninyi kwa sababu mmeambiwa hivyo, mnatembea kama kuku aliyeloa mvua ya masika. Unajiona wewe si mtu wa maana, sio mtu wa chochote kwenye maisha ya kwako. Tunachotamani siku ya leo, tamani kujua thamani iliyomfanya Mungu akuumbe wewe kuwa mwanamke.
Sasa hebu turudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Shika Biblia yako kama iko karibu. Tutakuwa tunarudi mara kwa mara kwenye huu mstari. Mistari hii ninatamani moyo wako kila wakati kama mwanamke iwe kama mistari ya moyo, uwe unatembea nayo, itakupa kitu cha ziada ndani ya moyo wako. Mwanzo 2 mstari wa 18. Mwanzo 2:18. Na nina uhakika kila mwanamke huu mstari anaufahamu. Kama ulikuwa ufahamu, basi tuna wasiwasi na wewe. Mwanzo 2:18, umekwisha kufika? Angalia, tusome taratibu mstari. Anasema Bwana Mungu akasema. Anayesema ni nani? Tunaenda pamoja. Anayesema ni nani? Hiyo ni ajenda muhimu sana. Bwana Mungu akasema. Huyu sio mwanaume, huyu sio kiumbe kingine chochote, ni Mungu anasema. Angalia anachosema, si vema, si vema huyu mtu. Anayeposema huyu mtu anamaanisha nini? Tuko pamoja nyie wanawake? Angalia, Bwana Mungu akasema si vema huyu mtu. Anamsema mtu yupi? Tunaenda sawa? Anayesema si vema ni nani? Hayo mambo ni muhimu sana. Sasa angalia, Bwana Mungu akasema si vema huyu mtu, kwenye mabano mwanaume. Mwanaume, angalia, awe peke yake. Sasa huu mstari utausikia kwenye harusi. Huu sio mstari wa harusini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine tunakosaga kweli maneno. Huu sio mstari wa kwenye harusi. Huu ni mstari uliobeba thamani ya mwanamke. Hivi ninaeleweka ninachozungumza? Na ningetamani wanawake huu mstari tungejimilikisha. Wametaka, hawataki hata kunielewa. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo vikufanye utembee kwa ujasiri ni huu mstari, kwamba Bwana Mungu akasema si vema mwanaume. Sasa unaweza ukaelewa mwanaume awe peke yake, awe peke yake. Sasa angalia anachosema, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kumbuka huu ni mlango wa pili. Mlango wa kwanza ndiko ambako Mungu ameumba. Kwa hiyo amekamilisha shughuli za uumbaji, lakini bado anaporudi kufanya tathmini anaona kuna kitu hakijakaa sawa. Ngoja nizungumze Kiswahili cha kwako tunachoelewa. Kuna kitu hakijaumbwa nilivyotarajia. Anasema nimegundua. Kumbuka, oh, kuna watu hawaelewagi haya mambo. Ngoja turudi kule kwenye Mwanzo 1 ili upate kuelewa ninachotamani ukione kwenye hiyo ajenda. Turudi Mwanzo 1. Mwanzo 1, nianzie mstari wa ngapi? Nianzie mstari wa 5. Hautaelewa. Naanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sasa angalia mstari wa 3, anaanza kuonyesha anavyoviumba. Angalia mstari wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Umeona huo mstari? Maana yake alipoumba akarudi kutathmini, akaona alichokifanya ni chema. Angalia mstari wa 5, Mungu akaita nuru mchana na giza likaitwa usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Angalia mstari wa 6, Mungu akasema liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya lile anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga, yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, sasa unaweza ukaendelea katika kila alichoumba. Angalia anachohitimisha nacho, akaona ni chema. Sasa angalia, amemaliza uumbaji. Inapokuja kwenye mlango wa pili, huo mstari wa 18, Mungu anasema si vema. Sasa ndipo utakapoelewa ya kwamba aliyeumba na aliyefanya tathmini na aliyejiridhisha ya kwamba si vema ni Mungu mwenyewe. Twende taratibu sasa darasani, twende darasani. Nimekwambia msingi wa kwanza, anayesema si vema huyu mtu awe peke yake ni Mungu. Hiyo ni sentensi muhimu sana. Jambo la kwanza, unaweza ukauona uzito wa jambo hili kama Mungu mwenyewe aliona si vema. Hiyo sentensi umeisikia? Anayesema ni Mungu ndiye anayesema si vema, na lile neno si vema limebeba tafsiri zifuatazo. Moja, si vema maanake Mungu alimaanisha si sawa. Si vema alimaanisha si sahihi.
Si vema alimaanisha si vizuri. Si vema alimaanisha si salama. Haya maneno manne yamebeba tafsiri ya neno si vema. Nitaka kusema Bwana asifiwe, ngoja niseme mwenyewe amen. Angalia, na kile kilichoumbwa baada ya si vema ndicho kilichomfanya Mungu aone ni vema. Hiyo sentensi ni ngumu. Angalia, anasema Mungu ndiye anayesema si vema mtu huyu, yani mume, awe peke yake. Na kilichoumbwa baada ya si vema, kumbuka mwanzo alisema si vema mtu huyu awe peke yake. Angalia, anasema nitamfanyia msaidizi. Baada ya hapo, manake msaidizi ndiye aliyetangua, aliyeondosha lile neno si vema. Hivi umeelewa wewe mwanamke? Sasa angalia, kile kilichoumbwa baada ya si vema ndicho kilichofanya iwe vema, ndicho kilichofanya iwe salama na iwe kamili kiuumbaji, sawa na kile Mungu alichotamani kiwe. Sasa unisikilize vizuri. Kwa hiyo si jambo la kawaida hilo ambalo Mungu analisema na kulitenda, si jambo dogo kimbingu kwenye ajenda ya kuumba mwanamke, yani wewe, katika mtazamo wa jicho la kimungu. Usije ukalitazama kwa jicho la kawaida. Kule mtaani wanasema usije ukalitazama poa. Kama unajitazama poa ni wewe, lakini aliyekuumba hakutazami poa. Kwa nini? Aliona si vema. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu anakuja na ajenda, anakuja na njia, anakuja na suluhu, anasema nitamfanyia, Kiswahili cha ndani, nitaumba msaidizi, kwenye mabano mke. Sasa hata neno msaidizi tumelitumia vibaya, na hasa tunaposimama kufundisha kwa habari ya mwanamke, tunaona msaidizi kama ni kitu fulani hivi, na kwa sababu na ninyi ndio mlivyolelewa toka mkiwa watoto, we mwanamke, kwa unajiona ni mtu wa chini fulani hivi, huwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu hata huku naambiwa, si umeona wewe ni msaidizi. Kwa kuna watu wamekaa tu nyumbani, anasubiria tu aulizwe swali, yeye hawezi akatoa mawazo. Kwa nini? Mimi ni msaidizi. Kwa nakana binti yangu moja aliongea neno gumu kidogo, nikamwambia sikiliza binti, hizi kazi natakiwa ufanye, jitume. Akaambia sisi wanawake hatujaumbiwa hivyo. Na anaolewa mwaka huu mwezi wa 10. Anasema sisi wanawake hatujaumbiwa hivyo. Nikamwambia mmeumbiwa vipi? Nikamwambia wanaume mpambane, sisi tukae tutulie. Umesikia hiyo sentence? Na ndivyo mnavyowafundisha mabinti zenu, na ndivyo walivyolelewa. Kwa unajua hizi ni kazi za wanawake, hizi ni za wanaume. Kwa hiyo binti asipokuwa mwambie subiri dada yenu atakuja kuosha vyombo, wewe unadhani unalea, kumbe unafuga. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumeharibu misingi ya watoto wetu toka wakiwa wadogo. Halafu mwisho wa siku unasema ninakusema, unampelekea nani mzigo huu? Una bahati sijamuoa mimi, ungejua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nitamfanyia msaidizi. Hili neno msaidizi limetafsiriwa vibaya sana, na leo ninatamani nililime kama jembe, utanielewa tu mbele ya safari. Kwa hiyo tunapozungumza habari za msaidizi, ngoja nikupe hivi vitu vichache. Msaidizi maana yake sio kiraka, sio mtu ambaye amekaa tu kule ndani, ambaye yupo yupo tu, Sio mtu ili mradi. Kumbuka, anayesema si vema ni Mungu, sio mwanaume, sio mwanadamu, ni Mungu, sio kanisa lako. Kama Mungu alisema si vema, hiyo tafsiri ilibeba kitu kikubwa sana, tena kitu cha thamani sana kwa mwanamke. Kwa hiyo usijione ni mtu kiraka kiraka, upo tu kuziba mapengo pale nyumbani, yaani upo tu kujaziliza mipango na taratibu. No, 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 haijawa hivyo. Sikiliza, tafsiri ya msaidizi kibibilia, Mungu alimaanisha ukamilifu. Hivyo ndio vya kuandika kwenye status kwamba mwanamke ni ukamilifu. Unasema ni ukamilifu kwa maana gani? Angalia, Mungu anasema si vema, maana yake aliona haijakamilika bado. Yaani wale wasiosoma Biblia ndio wanaonitesa kweli, ndio mnaonitesa hapa.
Sasa kuna kitu ambacho ndani yangu ninasikia kuna watu hawatakielewa. Ngoja nisome, kuna mstari ambao sikuandika hapa. Nataka nikupe huo mstari. Okay. Ngoja niutafute haraka kama ninaweza nikafanikiwa. Ngoja nakimbizana nao. Mwanzo 2. Okay, nianzie mstari wa ngapi? Nataka jina la kwanza pisha na jina la mtu wa pili, jina la mtu wa tatu. Okay, tuanzie mstari wa 15. Nataka nikuonyeshe kitu fulani hivi. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu. Angalia huyo mtu sasa. Huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mtu. Sasa kumbuka, tukisema mtu kabla ya mstari ule wa 18 ni mtu kwa maana ya Adam, tafsiri mwanaume. Anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mtu wa bustanini waweza kula, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ninaiona idea ya Mungu kwamba tokea mwanzo alikusudia huyo mtu aishi peke yake. Zamu ya mwanamke ilikuwa bado haijafika, na nadhani Mungu hakuwaza hivyo kwa tafsiri hii. Angalia, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana wake. Okay. Kuna kitu ambacho ninakiwinda. Okay, twende mstari wa 20 sasa uone. Anasema Adam akawapa majina ya kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini unaona hiyo sentensi, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adam, hakuonekana wa kumsaidia Adam aliyefanana naye. Unaiona hiyo sentensi? Tafsiri yake ni nini? Adam aliona kupungukiwa, Adam aliona kutokukamilika. Sasa angalia, tunapozungumza habari za msaidizi, nimekuambia huyu sio kiraka, sio mtu ili mradi, bali ni ukamilifu. Moja. Mbili, ni utoshelevu. Tatu, ni finishing. Sasa wajenzi wa nyumba watanielewa vizuri. Kujenga boma ni rahisi sana. Ngoja nikupigilie huu msumari. Kujenga boma ni rahisi mno. Nenda kwenye finishing. Mtu mmoja akasema ukishamaliza kuwezeka, vinavyofuata baada hapo vyote ni vya Kiingereza, alafu vina gharama kubwa. Na ndio maana kuna watu hata walipojenga nyumba zao hawajamaliza mpaka leo. Kwa nini? Finishing ni gharama. Utaambiwa kuna gypsum board. Wacha tu vitabiri vitu vigumu kweli. Finishing ni gharama. Na mtu yoyote aliyewahi kujenga nyumba akafikia mwisho anajua gharama za finishing ni kubwa. Sasa nikimwita mwanamke ni finishing, maana yake ni nini? Ni gharama. Nimeeleweka ninachozungumza? Ni utoshelevu, ni ukamilifu. Sasa hebu tuende, angalia, huoni Mungu baada ya kumuumba mwanamke akikosoa tena uumbaji wake? Umenielewa hiyo sentensi? Yaani baada ya kumuumba mwanamke huoni tena akikosoa uumbaji wake. Ameenda kusema tena kule kwenye Yeremia tutakayoisoma baadaye. Maana yake kama Mungu baada ya kumuumba mwanamke harudi tena akakosoa kile alichokiumba, maana yake kile alichokiumba baada ya kuona si vema, hicho kiumbe kilikuwa kimebeba ukamilifu kiumbaji, utoshelevu na finishing. Na alipomaliza kuumba akajisifia kile alichokifanya. Tuende taratibu. Kwa hiyo wewe mwanamke haupo kwa matakwa, kwamba haupo kwa sababu mwanaume alitaka, mwenyewe alichanganyikiwa hata alipopewa kazi ya kuwapa majina wanyama. Anarudi kutoa ripoti, anambia mzee, sioni wa kufanana na mimi. Hana jibu la namna ya kufanya, kwa sababu akili yake ilikuwa haijawahi kuwaza kwamba kuna kiumbe kinachoweza kuwepo cha kufanana na yeye. Angalia, haitoshi, wewe si matokeo ama matakwa ya mwanadamu ama kiumbe kingine chochote, ila ni Mungu aliyeona si vema, si vema. Ni Mungu aliyeona si sahihi, ni Mungu aliyeona si salama, kile alichokifinyanga kwanza kiwe peke yake.
Sasa tunapozungumza hivyo, simaanishi ya kwamba si vema kwa maana ya wewe kwenda kwenye ndoa peke yako, kuanzia kwenye kona ya familia. Binti unapokuwepo kule ndani, Mungu anakuambia si vema. Maana yake unaanzia hapo, una nafasi yako kama mwanamke kufanyika utoshelevu, ukamilifu kwenye nafasi hiyo. Kule ofisini ukamilifu, utoshelevu. Kwenye biashara ukamilifu na utoshelevu. Kwenye kanisa ukamilifu, mpaka kwenye taifa. Kwa usijitazame kwa jicho dogo kwamba mimi nitakuwa si vema mpaka ninapotaka, nilipoolewa ama ninapokuwa kwenye ndoa. Inaenda kwa upana wake. Nitakueleza mbele ya safari, mahala popote tunapotarajia kukutana na mwanamke, tunategemea kukutana na mabadiliko. Kwa nini? Ndicho alichokikusudia Mungu tokea mwanzo. Ngoja nikuulize swali hili. Umewahi kukutana mahali gani ambapo pana jumuiya ya wanaume? Umewahi kukutana naye? Usije ukadhani Kinyerezi hakuna wanaume. Umewahi kusikia wana semina ya wanaume? Msijifanye kama hamsikii. Umewahi kuisikia? Angalau siku hizi kuna kwaya za wanaume na zenyewe sijui kama zitadumu. Hebu rudia hili neno, si vema. Rudia tena, sema si vema. Na ndio maana palipo na mwanamke pamebeba kitu cha thamani kuliko unavyoelewa. Utaelewa mbele ya safari. Kwa ndio maana lengo la somo letu, hatutamani tu ujue jinsia yako, ujue maumbile yako kwamba nina sehemu za kike, nina maziwa, mimi ni mwanamke. No, hiyo sio ajenda yetu. Ajenda yetu tunataka ujue kusudi la Mungu, ujue mpango wa Mungu mkubwa aliyokusudia kwenye maisha yako na kuutumikia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unisikilize na kupeleka kwenye kipande ambacho kitakusaidia kupanua wigo wa uelewa wako. Angalia, tunapozungumza mwanamke kuna vitu vitatu vya msingi. Tunapozungumza mwanamke kuna vitu vitatu vya msingi ambavyo ninaomba Mungu anipe utulivu sana kuvieleza. Jambo la kwanza, mwanamke ni nafasi. Hizo notes nitakagua. Sasa wewe ukosea. Narudia, mwanamke ni nafasi. Tunaposema mwanamke ni nafasi, maana yake ni mahali ambapo Mungu alipaona wazi akatamani pajazwe, na kiumbe peke yake aliyeonekana anafaa kwenye hiyo nafasi ni wewe mwanamke. Na ndio maana akasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Maana yake akajazilize mahala ambapo nimeona si vema. Kwa ajenda ya kwanza, mwanamke ni nafasi. Kwa hiyo kama mwanamke ni nafasi, angalia, kuanzia kwenye nafasi ya familia, nenda kwenye kanisa, nenda kwenye taifa. Mahali popote unapojua upo mwanamke, unahitaji kuijaza nafasi hiyo vizuri. Yaani tukija kwenye familia yako, tukijua wewe upo, ni dada ulioko kwenye ile familia, tuone nafasi yako kama mwanamke imejazwa. Sasa sina uhakika imejazwa, maana mlivyoninunia. Kama kwenye ndoa wewe ni mke, ijaze ile nafasi yako vizuri. Ni mwanamke mjane, umeachiwa watoto, ijaze hiyo nafasi vizuri. Ni kiongozi fulani kule kwenye taasisi, idara, serikalini na mahali kwingine, ijaze ile nafasi yako vizuri. Mwanamke ni nafasi inayohitajika kujazwa, si tu kujazwa vizuri. Yaani tunatamani mahali alipo mwanamke tuone utoshelevu, tuone ukamilifu, tuone ule ujazilivu kwenye hiyo kona. Kule mtaani kwetu huwa ikitokea misiba, saa zingine wa baba tukifika hapo tunaanza kupeana pole, jamani, tukae kikao tuone tunauendeshaje msiba. Wakati huo mmekaa kwenye kikao, mnashangaa kina mama wamekuja na sahani wanagawa ubwabwa. Naambia mbona hatujachangisha michango? Wanakwambia tuna bukubuku zetu. Utoshelevu. Umesikia ninachozungumza? Bado hawajanielewa watu wa Kiingereza. Mwanamke akikaa kwenye nyumba aone kabisa. Wakati natoka kuoa nilipataga shida kidogo kwa ile namna ya kuzoea ubachela, kwa nidhani baada ya hapo tunaendelea kuishi vile vile. Sikujua kwamba baada ya kuoa kuna vitu vingi vinabadilika. Cha kwanza mke wangu akamwambia inabidi tukae.
Tuwe na bajeti nzuri ya vitu ambavyo tunahitaji kuwa navyo. Umeshaoa, jiandae kupata wageni. Nikamwambia unamaanisha? Nikamwambia hatuhitaji kuwa na sahani hizi, tunahitaji kuwa na sahani za wageni. Nikamwambia toba. Mimi nizoea visahani vyangu viwili vitatu nikiviweka huko chini ya uvungu wa kitanda maisha. Naambia hatuendi hivyo, tunahitaji kuwa na kabati. Saa zingine sisi wa baba tunaona kama vile vitu vingine ni kama vile vya luxury. Naambia no, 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 tunahitaji utaratibu. Ukajikuta kuna vitu vipya vinahitaji kuja, analeta na hiki, analeta na hiki, anaambia hivi vijiko vinatufaa sisi, lakini akija mgeni sio hivi. Tumekaa kidogo na mlikuwa na chumba kimoja, anambia hatupaswi kuwa na chumba kimoja, lazima kuwa na chumba cha pili kwa ajili ya privacy. Ambia kumbe sasa inabidi nianze kufikiri tena kulipia kodi ya vyumba viwili. Kwa nini? Mwanamke ni nafasi. Ngoja nikuulize wewe, ulipoolewa kuna mabadiliko au ndo kuna mke? Kuna mahala ambapo kuna wanawake wako hapa, yani unaona ni afadhali asingekuwepo, mambo ndio yamevurugika kuliko mwanzoni. Yule baba alikuwa anakuja kanisani haji tena, umemvuruga kuliko maelezo. Naongea na nyie, msijifanye. Alikuwa na kibiashara chake chote, umechukua hizo hela unapeleka kusuka nywele na kununua mawigi, biashara imekufa. No, mwanamke haukubwa hivyo. Nitakwambia mbele ya safari, mahali popote palipo na mwanamke tunakusudia kuona mabadiliko. Hebu sema mabadiliko. Hawataki kunielewa. Ngoja nikupe mstari ambao sikuweka huku kwenye mstari kwenye nani yangu. Unakuja sasa hivi hapa haraka haraka. Ngoja niuone kama naweza nikaupata. O Yesu nisaidie. Okay. Twende mstari wa 22. Mwanzo 2 mstari wa 21. Tuanzie 21. Kuna kitu nataka kukiona. Anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Hebu sema usingizi mzito. Hii ndio nusu kaputi ya kwanza toka dunia imeumbwa. Anasema akamletea usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Sentensi hiyo peke yake huwa ninawaambia wanawake, usijione wewe ni dhaifu. Kwa nini? Mwanaume asili yake ni udongo, mwanamke asili yake ni mfupa. Umesikia hiyo sentensi? Hawataki kunielewa. Narudia tena, mwanaume asili yake, Mwanzo 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya huyo mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Si unakumbuka huo mstari? Huyo mtu tuliyemsema tumemwona mapema kabisa kwamba ni mtu mwanaume ambaye Mungu baadaye anasema si vema huyu mtu awe peke yake. Asili yake ni nini? Ni udongo. Lakini asili ya mwanamke ni mfupa. Viweke hapo kwenye mvua, kipi kitayeyuka? Na ndio maana Mungu amewapa neema ya ninyi kubeba ujauzito na kwenda kuvumilia maumivu ya leba, sio udongo kubeba ujauzito. Laiti Mungu angebadilisha hicho kibao wa baba tubebe ujauzito, na kuambia watoto wote wangekufa. Mwenye uwezo wa kustahimili hayo maumivu ya leba ni mwanamke ambaye asili yake ni mfupa. Na ndio maana kuna mambo ambayo mwanamke akiyapitia anaweza kustahimili, lakini mwanaume akipitia anadondoka saa hiyo hiyo tena mnazika. Kwa nini? Asili yako wewe ni mfupa. Hawataki kunielewa. Sasa mimi nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana usijione wewe ni mtu dhaifu na ni mnyonge. Ukiona nakuletea jana, mwambie tusome mistari. Mwambie mstari wa Mwanzo 2 mstari wa 7 unasemaje? Huyo mtu, mwambie huyu mtu ni nani? Soma naye nena taratibu, utagundua kwamba huyu ni mtu Adam ambaye alitokana na nini? Na udongo. Sasa mimi sitaki kugombana na watheolojia kwamba kumbe ilitakiwa wakati wa kuzika, kama tunazika mwanaume tutumie udongo kwa ulikuja udongo kwa udongo. Kama ni mwanamke tuchukue mfupa wowote tuseme ulikuja kwa mfupa unarudi. Msinitie majaribuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka uone hiyo picha kwamba Mungu anampatia usingizi mkubwa Adam. Halafu angalia anachokifanya, anauchukua mfupa wa ubavu, tena sio ubavu wowote. Sasa nitakueleza baadaye kama tutafika huko mbele kwamba kwa nini Mungu hakuchukua mfupa wa kwenye mkono, wa kwenye mguu, kwa sababu nako kuna mifupa. Anaenda kuchukua mfupa kwenye ubavu. Unajua tafsiri yake ni nini? Tulipokuwa tunajifunza mahali pengine somo la damu ya Yesu na matumizi yake, tulijifunza ile damu iliyomwagika ubavuni wakati yule askari akichoma mkuki ubavuni kuthibitisha kama Yesu amekufa. Biblia inasema kwamba kukatokea damu na maji. Unajua kwa nini alimchoma ubavuni, hakumchoma miguuni?
Iko theolojia yake ngumu sana. Sikiliza, mbavu zimeumbwa kuwa mlinzi wa viumbe wa viungo muhimu sana kwenye mwili wa mwanadamu. Wangekuwepo madaktari na manesi wangetueleza. Ndani ya mbavu kuna moyo, ndani ya mbavu kuna mapafu, ndani ya mbavu kuna figo ambazo ziko very delicate, zikiguswa tu tayari maisha yako yamevurugika. Kwa hiyo Mungu aliumba mbavu kama alama ya ulinzi. Hebu sema ulinzi. Kwa ukiziona hizi mbavu zilivyokaa, zimekaa kama mlinzi. Sasa angalia, Mungu anapotaka kumuumba huyo msaidizi, anachukua mfupa wa ubavu ambao ndio mlinzi. Nitaizungumza mbele ya safari, ambayo ndio Yeremia anasema Bwana amefanya jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa nini? Asili yako ni mbavu, na mbavu asili yake ni ulinzi. Hivi ninaeleweka ninachozungumza? Sasa tuache hicho, turudi hapa kwamba baada ya kutoa huo mfupa akauwekea nyama, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Hebu sema akaufanya mwanamke. Kumbuka, nikimwona mwanamke ninauona ubavu. Kwa hiyo hata kama umechelewa kupata mwezi, ujue uko ubavu wako mahala ambapo Mungu amekutoa kwa asili yako, anakuja. Usiwe na haraka. Hapo ndo amenuna kuliko maelezo, sababu yeye anahesabu miaka tu aliyopita. Sasa angalia anachoendelea nacho, anasema akamleta kwa Adam. Baada ya kumaliza huo mchakato, sasa kuna watu huwa wanaielezea vizuri sana hiyo wanapomzungumzia mwanamke kwamba wakati Adamu amepigwa nusu kaputi, Hawa alipokamilika kuumbwa alikuwa macho. Umesikia hiyo sentensi? Unisikilize vizuri. Hawa alikuwa macho, na kama alipigwa nusu kaputi, uwe na uhakika wakati Hawa anamtazama, alimtazama Adamu kuanzia utosi mpaka wayo. Ndio maana wanawake mnawafahamu sana wanaume kuliko wanaume kuwafahamu ninyi. Hapo hawataki kuelewa tena. Ngoja nikupe, nitakusaidia. Na ndio maana mwanamume hawezi kufurukuta kwa mwanamke, labda kama huyo mwanamke hajaelewa bado. Ngoja nikupeleke kwenye iko. Mwanamke akimpenda mwanaume ni rahisi kumbana kwenye kona akaingia kwenye laini, lakini sio mwanaume akimpenda mwanamke, ni hiari ya mwanamke kukataa ama kukubali. Na ndio maana hata ukiolewa hakuna kinachoweza kufanyika na mume wako mke asikijue, vinginevyo umeamua kupuuzia. Mbona mnaninunia? Utaletewa ndoto, utaletewa hisia, utaletewa ishara. Na ndio maana kuna mwanasaikolojia mmoja akasema chochote ambacho mwanaume anaweza akafanya ni swala la muda tu, lakini kwa namna yoyote mke wako akiamua kujua atajua. Sijui mna nini nyie? Unaelewa sasa ninachozungumza? Sio rahisi, lakini mwanamke akiamua kulificha jambo anaweza akalificha kweli akaendelea. Hapo ndo nilimwelewa. Akasema kuna watoto wamezaliwa kwenye ndoa, baba zao sio baba wenye ndoa, ila anayejua hiyo siri ni mama peke yake. Na mko hapa mnajifanya kama vile hamsikii. Yaani anaweza akafanya huo ujinga huko usijue kitu. Hivi ninaeleweka ninachozungumza? Sasa hiyo sio tiketi ya kufanya hayo mambo. Binti moja kwenye usharika moja tulipoenda, akanifuata, alikuwa na kesi ngumu sana. Sasa mtumishi, nilipokuwa form 4 niliingia kwenye mahusiano na kijana mmoja. Tulipomaliza form 4 tukatawanyika, kila mmoja akaendelea na maisha yake. Kwa hakuna mawasiliano, kwa mahusiano akaishia hapo. Kilichokuja kutokea baadaye, anasema kaingia kwenye mahusiano na kijana mwingine, wakafunga ndoa. Na yule kijana baada ya miezi 3 akahamishiwa kwenda Bukoba kufanya kazi. Baada ya miezi 3 ya ndoa, kule binti akabaki peke yake hapo nyumbani, ameendelea na maisha. Kumbe yule kijana waliokuwa na mahusiano akiwa form 4 bado anamtafuta. Sasa si unajua kule Facebook kila kitu kinakuwa wazi. Leo ni birthday ya fulani, akaangalia, aise, huyu si ndio kwa mchumba wangu. Akaanza kufuatilia, tafuta namba, pekua, akaipata. Kampigia, halo, uko wapi? Kaambia, kwani wewe ni nani? Akajitambulisha, kaambia, anza siku nyingi nzuri. Wapenda nao hawaachani. Umeshaninunia. Akasema naomba basi nikupe ofa, leo nimesikia ni birthday ya kwako. Wakakubaliana.
Mume yuko wapi? Bukoba. Wakaenda wakanunua keki. Huku mnakula wapi kitimoto? Sisi tunakula external. Nyinyi mnakula wapi? Msijifanye hamwendage kula kitimoto, mnakulaga wapi? Majumba sita. Ah, okay. Wamenyoshea kidole, itabidi baadaye nikitoka niangalie. Kwa wakaenda wakala kitimoto, wakamaliza na wakamaliza na vingine vyote. Umenisikia kwenye hiyo sentensi? Haya, amerudi nyumbani akaendelea. Mwezi wa kwanza kimya. Mwezi wa pili kimya. Hii nini? Kabla haujafika mwezi wa tatu akawahi kwenda hospitali kuchukua kipimo, kucheki mjamzito. Halafu mume wake akasema, kwa sababu mimi niko Bukoba, usubirie subirie kwanza nifanye mchakato wa uhamisho ndo tuanze kufanya mchakato wa mtoto. Ndo nafanyaje? Siangalie chini tu. Akamfuata mama wa kwanza kumwomba ushauri, akamwambia, we, hiyo mimba toa. Akija kujua ndoa yenyewe changa hiyo, utavunja ndoa. Ikamgusa moyoni, akaanza kutafuta na namba za madaktari wanaoshughulika kutoa mimba. Kuna watu wanaangalia chini, nadhani wamekumbuka waliotoa mimba. Poleni. Akaenda kwa mdogo wake ambaye ni daktari wa kiume, akamweleza, akamwambia, sikiliza dada yangu, usije ukathubutu kutoa mimba, kwa sababu huwezi ukajua, inawezekana huyo ndo mtoto wako wa maisha. Utakuja kutafuta hata huyo mtoto usipate. Kubali kubeba hiyo fedheha na aibu, lakini mtunze mtoto, mtoto hana dhambi. Akaona huyu kama vile ananichanganya. Baadaye akamfuata mwingine akamwambia, sikiliza, nenda Bukoba. Bukoba tumesema kuna nani? Wamama nyie mna mambo. Yaani usimuone mwanamke hivi amebeba vitu vingi kuliko maelezo. Kwa akapanda kimya kimya bila kumwambia mume wake. Ni Bukoba. Akafika kule, akakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili akamwambia ninarudi nyumbani. Ameshamaliza. Ndio maana wanawake nyie, mimi nawatazamana kwa jicho la kuogopa kweli. Akarudi baada ya mwezi akamwambia nina ujauzito. Kama mke wangu sikubaliana tu sija kabisa. Sasa ulipokuwa unapanda ulitegemea nini? Lakini kimoyo mwao anasema ninajua mwenyewe nilichokifanya. Wakarudi kijana watu akamwambia tumwachie Mungu. Akaamua kulea. Kwa akaja akaomba likizo, akaja kalea mimba. Yeye anahesabu ni mwezi wa kwanza, mwenzake anahesabu ni miezi miwili mitatu. Sasa unajua saa zingine kulea wala huhitaji kuhesabu tena na miezi. Wakalea. Baba watu wanajitolea, nahitaji uniletee mua. Akaenda kununua, na sihitaji kukula samaki, nahitaji kula maembe yenye ugwadu. Baba watu wanaenda Kariakoo analeta. Ninajisikia mgongo, lakini kimoyo mwana anajua, unajua hii mimba sio ya kwako. Yaani nyie, Mungu anawaona nyie. Akaja akajifungua. Wamelea. Baada ya miaka miwili, nifupishe hii habari, kuna mahali nataka nikupeleke. Baada ya miaka miwili, yule kijana amekuja likizo, amekuja kukaa na familia kwake. Anasema wakawa wamekaa chumbani. Sasa baba amelala kitandani, mama amekaa chini ya kitanda, anamlisha mtoto, anamnyosha mtoto huyu. Kwa anaendelea, anasema sijui kwa, lakini anasema mtumishi, miaka hiyo yote miwili kwangu ilikuwa ni miaka ya moto. Kila wakati nikikumbuka ya kwamba nimemuingiza huyu baba kwenye kitu ambacho sio cha kwake, moyo unauma, ninatamani nimwombe msamaha. Ninaanzia wapi? Unawezaje? Kwa mfano, sijui kadhani ni jambo jepesi, ni rahisi tunavyoshuhudia. Anasema akawa amekaa hapo, mume anasema hata raha ikawa hivyo. Mume wangu akiniuliza wala sina raha. Anasema ghafla mume wangu akawa anaangalia kwenye kioo, mimi sijui, kumbe mume wake anamfananisha mtoto na mama, mtoto na yeye, kwa sababu si anajiona kwenye kioo. Akaanza kuona mbona nyusi hazifanani, mbona pua yake ndefu ndefu, hatuna mtu mwenye pua kama hiyo. Anaangalia kabisa. Mwisho wa siku mke wake anarusha macho kwenye kioo, analiona jicho la baba linatafiti. Anasema nilisikia mapigo ya moyo yanaenda haraka. Halafu ghafla mume wake anamwambia, mke wangu, unajua nataka nikuulize swali. Anasema ni kama mtu alipitisha wembe kwenye moyo. Cha. Akaambia uliza tu mume wangu. Unajua mnapojuaga kuigiza kama kina Kanumba. Yule baba akamwambia, Hivi huyu mtoto ni wa kwangu kweli? Anasema nilisikia kama vile damu imeganda mwilini, lakini kwa namna ambavyo nililibeba hilo jambo kwa muda mrefu kwa maumivu, nikasema leo potelea mbali, akiamua kuniacha niache. Akasema nikamwambia mume wangu, wacha nikwambie ukweli, huyu sio mwanao. Vaa viatu vya yule mama, usivae viatu vya yule mama kwanza. Umelea mimba miezi 9, una miaka 2, alafu naambiwa sio mwanao. Wangekuwepo wa baba wangeelewa. Naona nyinyi mnajifanya hamuelewi. Akasema alikuwa kama amedondoka kwenye, kwa sababu alikuwa ameinama, amepandisha mikono hivi, kwa kama alikuwa ameshikilia na mikono, anasema akadondoka chini. Akasema sijasikia umesema. Akasema nikwambie ukweli kabisa, sio mwanao. Akaambia kwani nalea mtoto wa mtu? Akaambia ndio. Akasema sawa, nikifunika macho, nikifumbua nisikuone. Anasema nilitumia sekunde kadhaa. Anasema nilienda kabatini, nilifungua kabati, nikatandika chini kitenge, nikazivurugua nguo zote, nikafunga, nikampigia mtu wa kilikuu, njoo nyumbani. Akaja, na walikuwa nakaa kwenye nyumba ya mama mkwe. Akasema ukija zunguka uwani. Akaenda uwani, akabeba roba lake, anarudi nyumbani. Sema ehe, napenda vya wenzenu. Nilichotaka ukione ni nini? Ndani ya mwanamke anaweza kufanya chochote. Kwa nini? Wakati mwanaume akiwa amelala, mwanamke alikuwa macho, alimuona Adamu vizuri kuliko Adamu alivyomuona mwanamke. Kuna mtu mmoja anasema inawezekana alimzungusha na kumzungusha, akamwangalia, akamkagua, kwa anamjua mwanamke kuliko mwanaume kuliko maelezo. Sasa angalia kilichotokea baada ya Adamu, baada ya Hawa kumwangalia kila kitu. Angalia mstari wa 23. Tuanzie mstari wa 22. Anasema Mungu akamfanya, nianzie mstari wa 22, sorry. Anasema na ule ubavu aliotoa katika Adam, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adam. Nitaka uone hiyo sentensi. Akamleta kwa Adam. Sasa angalia kilichotokea mahali palipo na mwanamke, tarajia haya mambo. Anasema Adam akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yako. Umeiona hiyo sentensi? Anasema ni nyama katika nyama zangu. Sasa hiyo ni sentensi iliyoficha vitu vingi ndani yake. Tafsiri yake ni nini? Adamu alipomwona Hawa kwa mara ya kwanza, alisikia kitu kwenye mifupa yake, alihisi kitu kwenye nyama zake, na ndio maana akawa anataja kwa kadiri ile ile anavyojisikia ndani yake. Sasa ukitaka kuelewa, nenda kwenye ndoa ambazo zina mwezi mmoja mpaka mitatu, ghafla kijana wa kiume anaanza kubadilika, afya yake inaanza kuboreka, mwonekano wake anaanza kuonekana kama binadamu. Usijiulize kabla ya hapo alikuwa anaonekanaje. Unaona hata namna ya mwili wake unaanza kujengeka. Kuna namna ambavyo mwanamke kama nafasi amejaziliza nafasi ya kwake, vimashavu vinaanza kuonekana, kama hajakaa sawa kakitambi kanaanza kuonekana. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ajenda yangu ya kwanza ni nini? Mahali popote panapokuwepo na mwanamke ni nafasi inayohitaji ijazwe tena vizuri. Tukija kanisani tukaona sasa, sitaki kuangalia madhabahuni, sitaki, yaani msinishawishi kabisa, ngoja nisimame hapa. Tukija kanisani tukaona zulia limepauka na wanawake mnatazama, mnaliona kama hamuoni, hilo nalo ni tatizo. Sio nyie, nazungumza wa kule kwetu Kisuguru. Hatuhitaji semina. Tukija madhabahuni, kuna maua yaliyopangwa toka Jumapili yamenyauka, yamekatu madhabahuni. Shida ni mwanamke. Hamwezi mkaniambia watu wa Kinyerezi mnashindwa kubadilisha angalau maua hata mara mbili kwa wiki, ili madhabahuni pawe na ujani kibichi kwa wiki nzima. Waulize maparishionera, watakueleza na wainjilisti tafsiri ya kuweka maua Mabichi, maana yake wanasema maua yaliyo hai madhabahuni, tafsiri yake tunamwabudu Mungu aliye hai. Nenda mahali pengine madhabahuni wameweka maua ya mchina, maana yake tuna madhabahu iliyokufa. Madhabahuni ni mahali pa heshima, madhabahuni pana hadhi ya kwake. Ukienda mahali madhabahuni vitambaa vimepauka, hujui ni rangi gani, shida ni mwanamke hajajua nafasi yake. Maana mlivyoninunia mlifikiri nimekuja kuwakanda leo, nazoea kukanda wenyewe. Kwa hiyo mahali popote palipo na mwanamke kuna mabadiliko, kuna maendeleo, kuna mafanikio, kuna ustawi, kuna utaratibu. Utakuta vitu vimepangiliwa vizuri, utakuta vitu vimekaa kwa utaratibu. Kifika mahali kuna sehemu na viti vimejikalia tu hivi kama vile hatuoni, sio sawa. Naona mlivyonuna. Usisema najua tumefika. Palipo na mwanamke pana nafasi inayohitaji kujazwa. Ngoja nimalize hiyo. Jambo la pili, mwanamke ni cheo. Hebu sema mwanamke ni cheo. Hata kama huna cheo mahali kwingine kokote, ile tu kuitwa mwanamke, wewe ni cheo, tena ni cheo kikubwa. Kama ni cheo kinahitaji kutumikiwa. Sasa angalia, tumalizie ile misali pale Mwanzo 2, niendelee pale 23. Anasema Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu. Basi unaona hiyo sentensi, anasema ataitwa nani? Unaliona vile ni kama jina dogo, lakini tafsiri yake anasema basi huyu atakuwa na cheo cha kuitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Sasa angalia mstari wa 24. Kwa hiyo mwanaume, aseme mwanamke, mwanaume atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe. Bosi ni nani? Anayefuatwa. Sasa wewe beba ulivyovibeba. Ngoja niruhusu kusema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke ni cheo. Mwanamke ni cheo kinachohitaji kutumikiwa vema, kusimamiwa, kuthaminiwa ipasavyo. Usitazame kwa jicho jepesi. Tungeenda, sijajua kule mbele kama tutafika, kama Mungu ataruhusu. Angalia, na ndio maana ndani ya familia mwanamke anaweza akajua mume wake anaumwa njaa hata kama hajasema. Mwanamke anajua mtoto huyu homa imepanda hata kama hajasomea unesi na udaktari. Mwanamke mnaweza mkabakiwa na hela kidogo, usitegemee mtalala njaa. Wanawake oye! Hivi ninaeleweka ninachozungumza? Anajua kupanga bajeti kuliko bunge la bajeti. Baba, unaweza ukafika mahali unasema kwa hali hizi kama mtoto anaenda shule, naambia yaani ndio imekwama kabisa. Unaweza kadhani ameishiwa. Ndio imeishiwa kabisa. Yaani hapa ndio tone langu la mwisho. Naambia hebu subiri kidogo. Akiingia chumbani, unaambia mimi napata shida hapa, kumbe unaweza kaambia sasa sisi zimeokoa jahazi sasa hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Angekuwepo hapa ningesema kuna safari zingine mnaenda mahali mlitegemea ni mahali pafupi, kwa kadirio la mafuta kwenye gari, unajua haya yanatufikisha, unarudi unashangaa geji imelala chini. Alafu huwa naanza kumsemesha, naambia mafundi magari, sitaki kumwambia moja kwa moja mafuta maisha, naambia mafundi magari walikosea sana. Unajua kwenye wale wanaoendesha magari, unajua ile kioo cha kujitazamia kwenye gari kimewekwa upande wa kushoto. Gari yako unafikiri wameweka upande wa kulia? Umekagua kile cha kuzuilia jiwe pale juu pale juu, ukibenjua hivi, cha upande wa dereva hakina kioo, upande wa pili kuna kioo. Unajua walikuwa wanajua naye kaa pale ni nani? Sema mwanamke, wameweka na kioo. Naambia walikosea, ilitakiwa kioo waweke huko, lakini pia na geji ya mafuta waweke huko, ili uone. Ukishamwambia mnaambia manake mafuta yameisha, hebu tupitie sheli. Ambia kwani una akiba? Hebu tupitie sheli. Unashangaa mmepata mafuta, mmesogea mahali. Mwanamke ni cheo kilichobeba vitu vingi ndani yake kuliko maelezo. Na laiti kama taifa na kanisa na familia tungejua hivyo, tukamtumia mwanamke ipasavyo, tusingekuwa hivi tulivyo. Lakini kona ya pili, laiti kama mwanamke mwenyewe angejua nilivyo ni cheo, msingekuwa hivyo mlivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, nimekuambia cha kwanza mwanamke ni nafasi, cha pili mwanamke ni cheo, ni cheo. Kwa hiyo tulitakiwa tumuite afisa mwanamke.
Na ukiona hakuna anayekuita hivyo, jiite hivyo hivyo. Ukiona hilo ni dogo, sema mkurugenzi mwanamke. Ukiona haimeshindikana, sema mheshimiwa mwanamke. Vyovyote unavyoweza. Kwa nini? Ni cheo. Jambo la tatu, mwanamke ni wajibu, ni majukumu. Hapo ndo mnakimbiaga. Mwanamke ni wajibu, ni majukumu. Mwanamke ni kupambana, mwanamke ni kujituma tena kwa bidii. Hiyo nitaizungumza vizuri baadaye. Huo ndio utangulizi. Unaniruhusu sasa nianze kufundisha somo? Utaambia, hey, kama utangulizi ni mrefu, ndio nimekwambia kwamba leo ni parefu, lakini inabidi twende mpaka tumalize. Nimezoea mimi. Sasa unisikilize. Kama mwanamke ni nafasi, ni cheo, ni wajibu. Kwa misingi hiyo, ukishajua ya kwamba umebeba mambo hayo muhimu, ukishajua ya kwamba umebeba mambo hayo muhimu, usifanye makosa yafuatayo. Jambo la kwanza, usikubali kwa gharama yoyote kujidharau. Hicho ndicho kilichowaua wanawake wengi kwenye nafasi zetu. Usikubali kwa gharama yoyote kujidharau ama kudharauliwa na mtu mwingine yoyote. Wewe ni nafasi, wewe ni cheo, wewe ni majukumu. Usijidharau. Kiswahili cha ndani tungesema usijibeze na kuona kama hufai, kama ambavyo mila na desturi zetu zimetutazama, ama kama baadhi ya watu na misimamo yao juu ya mwanamke ilivyo. Kwa hilo ni la kwanza, usikubali kujidharau. Nimesema nisikubali kujidharau. Jambo la pili, mtazamo ama mitazamo mibovu ya wengi. Ngoja niliweke vizuri. Watu wengi kwa kule kuwa ili alikutaelewa. Wanawake wengi kwa kule kukutana na mitazamo mibovu, hapo nitaeleweka. Kwa kule kukutana na mitazamo mibovu ya wengi na imani dhaifu za wengi, wamejikuta wamehama kwenye mistari, wamehama kwenye kile walichokuwa wanapaswa kuwa nacho. Angalia mitazamo ya watu wengi inasemaje juu ya mwanamke. Twende kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro, kuna kitu ambacho nataka ukione. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3. Kiswahili kingine ningekwambia epuka mitazamo mibovu ya watu juu ya nafasi ya mwanamke. Ingekuwa ni ajenda yetu ya pili. Epuka mitazamo mibovu juu ya nafasi ya kuwa mwanamke. Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 7. 3:7. Angalia ambacho mara nyingi hata kwenye mikutano ya Injili na semina tunafundishwaga. Angalia, soma huo mstari vizuri. Kadhalika ninyi waume, hapo wanaume wanapandishaga mabega, ehe, tuambie. Anasema kaeni na wake zenu kwa akili. Unajua tafsiri yake ni nini? Basi hawa wanawake ni wapumbavu, wajinga. Kama tunahitaji kukaa nao kwa akili, manake hawa ni viatu. Hujajua tulikotoka. Kaeni na wake zenu kwa akili. Tafsiri yake ni nini? Ukikaa na mwanamke kizembe unatolewa nje. Ngoja nikupe ile tafsiri. Ukichukua mtoto wa miaka 4, 5, 6 hapo, wa kike na wa kiume, wa miaka hiyo hiyo 4, 5, 6, ukawatuma wote dukani kununua chochote, kila mmoja ukampa hiyo hela, halafu kwenye ile hela inabidi arudi na change. Kijana wa kiume ile change anaweza akaamua kununulia big boy, lakini binti atakuja nayo nyumbani kama ulivyomwelekeza. Umesikia hiyo sentensi? Miaka 4, 5 na 6, binti yoyote, mtoto wa kike yoyote, kuna vitu anaweza akavifanya tena vizuri, lakini sio mtoto wa kiume. Hivi ninaeleweka nyie na wanawake? Twende sasa. Ningekuwa na wanaume ningewaeleza vizuri hapa. Sasa ngoja niwaambie nyie, unapotaka kuolewa lazima ujue huyo mwenzi wako lazima akuzidi miaka kuanzia 3 isizidi 10. Kuanzia 3, 4, 5 sawa, lakini isifike 10. Kwa nini? Ukiolewa na mtu ambaye mnafanana umri, umemzidi miaka 2. Umeelewa nilichozungumza?
Narudia tena, ukiolewa na mwanaume yoyote ambaye umezaliwa mwaka mmoja, kibiolojia na kiroho umemzidi miaka hii, kuna vitu utavifanya atakuona kama unamtawala, kumbe wewe ndo kiwango cha akili kilichoko mbele yako. Kwa utajikuta ile nafasi ya yeye kuwa kichwa imeharibika, yeye kuwa kiongozi imevurugika. Kwa nini? Mtazamo wako na wa kwake haviwezi kuwa sawa. Ndivyo ujue ya kwamba Mungu ni fundi. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Kama natania wale waliooana wana miaka sawa, ama amekuzidi mwaka mmoja, angalia mnavyopishana malengo. Ambia mwaka huu tunatakiwa kujenga, ambia bado subiri subiri kidogo bana, kwani una haraka kwenda wapi? Yeye wala wakati huo hawazi kujenga, anawaza kwenda klabu, bado hajakomaa. Ngoja nikuulize, ulioko kwenye ndoa mmepishana miaka mingapi? Samahani, siko hapa kuharibu chumba za watu, lakini kuwa makini. Ubongo wa mwanamke unakuwa haraka kuliko mwanaume. Uwezo wa kupambanua mambo kwa mwanamke unaenda haraka kuliko kwa mwanaume. Kwa lazima uwe makini unapoingia kwenye ndoa kwa kona hiyo. Ngoja niishie hapo. Sasa anaposema ishini nao kwa akili, sio kama viumbe dhaifu, japokuwa Biblia inasema hivyo. Ishini nao kwa akili, kwa maana ya kwamba wana kitu cha ziada ambacho unapotaka kukipakua lazima uende kwa kiwango cha uelewa unaojitosheleza. Nimeeleweka hiyo sentensi? Angalia pale chini anazungumza hiki ambacho wao huwa wanakichukua, anasema na kumpa mke heshima. Kwa nini umpe heshima? Kwa sababu ni kiumbe chenye thamani. Hatukiheshimu kitu kisichokuwa na thamani. Anasema ni kiumbe chenye heshima, kama chombo kisichokuwa na nguvu. Sikiliza, mwanamke hana nguvu za misuli, ana nguvu za kiroho. Na ndio maana ukitaka kushindana na mume wako usishindane mieleka, shindana kwenye magoti. Hataki kunielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kama kiumbe kisichokuwa na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Sijui kama hiki kipengele cha mwisho huwa wanasomaga wale wanaowafundishaga kwamba wanawake ni kiumbe dhaifu. Sasa angalia, kama wangekuwa ni watu ambao ni viatu hamnazo, ni viraka, ni watu hovyo. Angalia sentensi ya mwisho ambayo imebeba maana ya sentensi nzima. Anasema kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Tafsiri yake ni nini? Usipokaa sawa na mkeo, maana yake unafunga milango ya baraka. Na ndio maana nawaambiaga wanaume, kabla hujaondoka nyumbani hakikisha unamwaga mke wako. Ukisahau mpigie simu, samahani, nimesahau kukuaga, ndo naenda kazini. Alafu akamwambia ninakutakia kazi njema. Lile neno kazi njema linafungua milango. Nimekuwa na vijana wengi pale kwa kuwa ambapo huwa mara nyingi tunakuwa tunapita kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kijana mmoja kama sio wawili waliwahi kuniambia, kaambia siku nikikosana na mke wangu sipatagi tena. Nikamweleza hiyo ni ya kiroho, sio ya kimwili, kwamba mke wako ameshika funguo za baraka zako. Na ndio maana usikubali mmekosana na mume wako halafu anaenda na kinyongo kazini, anakufungia baraka ya hata ya riziki yako pia ya jioni. Wameninunia, hawataki kunielewa. Hata kama umenuna kiasi gani, amekukwaza kiasi gani, wewe sema tu neno la baraka, Mungu akutangulie. Huku moyo unasema lakini umenikwaza jana. Maana yake unamfungulia milango afanikiwe. Hivi naeleweka na hawa wanawake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikubali mitazamo ya watu wengi wanaomtazama mwanamke kama kiumbe dhaifu, kiumbe kisichofaa, kiumbe kisichokuwa na maana. Hatuko hivyo, hatuko hivyo. Oh Yesu nisaidie, kuna mahali nataka nikupeleke sasa. Yesu nisaidie kwenye hii kona. Sasa angalia kwamba mitazamo ya watu wengi wanamtazama mwanamke kama kiumbe. Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Wanamtazama kama kiumbe dhaifu, jambo la kwanza. Wanamtazama kama kiumbe kisichofaa, wanamtazama kama kiumbe kisichokuwa na faida. Sasa kingekuwa hakina faida, kingekuzuilia maombi yako. Kingekuwa hakina faida, kingekufanya uonekane wewe ni wa tofauti. Na ndio maana ni muhimu sana kukaa na wanawake kwa akili, kwa ufahamu, kwa uelekevu, Ili kuweza kuvuna kilichobebwa ndani ya mwanamke. Jambo hili la kubeba mitazamo ya watu na kujiona ni viumbe dhaifu, viumbe vya ziada, viumbe kiraka ambavyo vipo, kimeharibu na kufisha thamani kubwa iliyobebwa na mwanamke. Yaani yale maono ambayo Mungu aliyowekeza kwa mwanamke yamefishwa na mitazamo ya watu. Ndoto kubwa ambazo mwanamke anazo zimefishwa na mitazamo ya wanaume. Kusudi lililowekwa ndani yako limefishwa na mitazamo hiyo, na kuwafanya wanawake wajione wao wanaishi, wajione wao ni viumbe dhaifu, na wajikute wanaishi chini ya kiwango, hawawezi tena, wajione wao sio kitu, wajidharau. Na hii ni hatari sana. Mama mmoja aliyemaliza digrii yake ya pili, mume wake akiwa kazini, akiwa anafuatilia taarifa mbalimbali kwenye mtandao za kumsaidia mke wake kupata ajira, akaona tangazo la World Bank kwenye kitengo cha uwakilishi nchini. Akaangalia vigezo, akaona vinafanana na mke wake. Akalichukua lile tangazo, akaliprint, akampelekea mke wake, akamwambia, bwana, nilipokuwa naangalia nimeona ile tangazo, hebu licheki. Mimi nimecheki, nimeona kama anaweza. Yule mama alipoangalia tu World Bank akamwambia, wewe unikome. Aliyekwambia mimi naweza kwenda kufanya World Bank na amesoma tu kichwa. Shida ni nini? Sema mitazamo. Yule baba akamwambia, kwani kuna kigezo gani usicho? Akamwambia, mimi siwezi. Mimi ungeniambia labda benki za hapa hapa Tanzania hizi hizi tu ndogo ndogo za, lakini World Bank. Akamwambia si. Akamwambia, mama unaweza. Akamwambia hapana. Akachukua lile nani akaliweka hapo. Hakushughulika na kile kitu, kikamuumiza sana mume wake. Lakini akajua hii ni malezi ya kuwatazamisha ya kwamba wanawake hawawezi, na ndicho ambacho mnacho siku hizi. Mnatembea na ile ajenda msipowezesha. Aliyewaambia mnahitaji msaada wa kuwezeshwa ni nani? Pone kwa jina la Yesu. Na ndio maana una mawazo mazuri huyatoi, una vitu vizuri huvifanyi. Nini? Unasema nasubiria mume wangu. Sio vibaya kumconsult kwa maana ya kuhitaji ushauri, lakini kuna vitu napaswa uviseme ili tujue kwamba unaweza. Binti mmoja ndo akanijia na ajenda, akaniambia, najua maana mimi sitaki kushughulika na, ni kweli nimesoma, lakini najua mume wangu ndo atakayekuwa ananilisha. Nikamwambia upone kwa jina la Yesu. Na kuna watu mko hivi, uko tu nyumbani alafu naitwa mama wa nyumbani. Una bahati hujaolewa na mimi. Unaitwaje mama wa nyumbani? Wewe ni mlemavu, una shida ya viungo, ni una viungo kamili kabisa, unategemea kulishwa, kuvishwa, yaani mpaka nguo za ndani. Sasa hivi tukisema hiyo uliyovaa ya nani? Ya mume wangu. Sawa, sio vibaya kukuletea zawadi, ya kwako ni ipi sasa? Ana mlivyoninunia. Mwenyekiti, mwezi ujao tafadhali mnipe pozi kwanza, ili hii sindano iendelee ku. Jina la Bwana libarikiwe. Yule baba akajua ya kwamba hiki ni malezi, akatafuta muda tena, akamwambia mke wangu, nimesoma tena hii sifa unayo. Akamwambia mume wangu, nimekwambia siwezi. Unajua yule baba alichokifanya, kwa sababu ilikuwa ni ku apply online, akaenda akachukua ile form akajaza, akajaza sehemu zingine, akamletea nyumbani, akamwambia jaza hapa. Akamwambia nimekwambia, akamwambia nimekwambia jaza hapa. Anajaza huku ananung'unika, akajaza akamaliza. Yule baba akaituma. Alipotumwa kaletwa majibu kwamba ni miongoni mwa watu waliochaguliwa kuingia kwenye interview. Siku ya kwenda kwenye interview hataki, akamnunulia na viatu na nguo mpya, hataki. Akamchukua kwenye gari akampeleka mpaka kwenye interview. Alipofika akakuta wale watu wanaohusika, akamwambia jamani, huyu ana vigezo ila hataki kufanya interview, hebu muingizeni mumpime muone. Ameingia huku ameweka shingo pembeni, anajiona hawezi. Ameingia kwenye interview ya kwanza amefanya vizuri, watu kaambia amefanya vizuri, miongoni mwa watu watatu bora yumo mke wako. Akasema sasa nikwambia, akamwambia nimekwambia, yaani hata watatu bado anasema siwezi. Yaani ninyi mmerogwa sijui na nani. Ikaja ya pili amefanya vizuri, ikaja ya tatu amechaguliwa kujiunga, yaani amefaulu kwenye hizo interview zote, na yeye ndo alipewa hicho kitengo kuwa mkurugenzi kwenye hicho kitengo. Ambia mke wangu, yaani mpaka amepita kwenye, bado anasema hawezi. Yaani hii ni shida nyingine. Akalazimishwa hivyo. Tunazungumza sasa hivi ni mtu ambaye ni mzoefu kwenye hiyo kazi, lakini alianza kwenye kona ya kujiona hawezi, kama ambavyo wewe unajiona huwezi. Umekaa tu nyumbani unaangalia tamthilia, unajua tamthilia matoleo mpaka la 13, unajua waigizaji mpaka mitaa wanayokaa. Wamekusaidia nini mwenzako? Tusaidie.
Ukiingia kitandani wewe ndio bingwa wa usingizi. Ukilala hapo mpaka maudenda anafika kisogoni, alafu majani yamefika mpaka mlangoni. Tukikuona huku nje umevaa wigi, umepaka na kucha rangi, vimekusaidia nini? Usininunie, naongea. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Wamegoma. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Wacha nirudie tena kusema wewe unaweza. Hebu jisemee mwenyewe kwamba ninaweza. Kufanya biashara kubwa, wewe unaweza. Kufanya mambo makubwa, wewe unaweza. Kuwa na mawazo makubwa, wewe unaweza. Usijitengenezee picha inayotokana na mitazamo ya watu ikafisha ulicho nacho. No, wewe unaweza. Sasa angekuwepo ndo ingenoga zaidi. Mke wangu siku moja amekuja amenuna na yeye toka ofisini. Nikamwambia kwani shida ni nini? Ambia soma hiyo barua. Achukua ile barua nikasoma. Akaambia tunayo furaha kubwa kukuarifu kuwa ofisi imeona utendaji wako wa kazi na imekupandisha nafasi kutoka grade hii kwenda grade hii na umepewa kitengo hiki kama msimamizi wa wizara. Unaona sasa? Wana kwani hawajaona wengine? Nikamwambia Mungu wangu. Nikamwambia hiyo shati ya umeme mke wangu toka lini imekatika? Hizo fyuzi zimekatikaje? Akaambia kwani? Nikamwambia hivi, hujaona kwamba wale waliokaa, kamati iliyokaa imeona unaweza, halafu wewe na akili yako peke yako unajiona uwezo? Nikamwambia halafu na mimi najiunga na kikao cha wale waliokupendekeza unaweza. Akaambia unaona sasa naona nacho. Nikamwambia unaweza. Akaambia unajua nimepewa watu wasio, nikamwambia hata hao wasioeleweka na huko pia unaweza. Tukakaa tukaomba. Nikakaa, ikabidi nikae naye kama ambavyo nakaga na wengine redio. Nikamwambia kaa hapa sasa, sikiliza, ninajivua ubaba mwenye nyumba, nataka nikae kama mtumishi kwako. Nikamwambia usinitazame kama mumeo, nitazame kama mtumishi. Nikamwambia kuna nafasi Mungu anazileta ili kukuinua kutoka kiwango kwenda kiwango, lakini kuna wakati anataka kukuinua ili jina la Mungu lipate kutukuzwa kwenye hizo nafasi. Nikamwambia hiyo nafasi uliyopewa usije ukafanya kosa la kuidharau na kuibeza. Usije ukaingia kwenye hiyo nafasi kiunyonge, itakukataa. Ikubali, ipokee, jiamini ya kwamba unaweza. Tukazungumza vitu vingi, tukaomba. Akaanza kwenda ofisini, akija na unaona sasa, niliwaambia kaambia hakuna hayo maneno. Nikakwambia hata kama kuna mahali watakunyoshea kidole, wewe bado unaweza. Juzi tumetoka Pugu Kajiungeni, akazungumza maneno haya, akasema ninashukuru kwamba ulinitia moyo na yale maneno ulionitia moyo yalinifanya nisimame. Anasema sasa hivi bosi wangu amenielewa na kitengo walichonipa kilikuwa kinasumbua. Tunamshukuru Mungu sasa kimekaa sawa. Nikamwambia ulitaka kumdharaulisha Mungu wako anayeweza. Wacha nizungumze, Mungu wako anaweza kuliko maelezo. Acha kujiona haiwezekani. Mungu amekuumba ukiwa kamilifu. Hakuna mahali palipo na upungufu kwenye maisha ya kwako. Kinachowezekana, nyenyuka, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako unaweza. Ukiona menuna mgeukie mwingine, mwambie unaweza. Ukiona naye menuna mgeukie mwingine, mwambie unaweza. Kwa usikubali kwa gharama yoyote kujidharau. Usikubali kwa namna yoyote kujiona hufai na kujitengenezea mazingira ya namna hiyo yakakuvurugia kile kitu cha msingi. Oh, Yesu nisaidie. Sasa nikupeleke kwenye hiki kipengele ambacho nione nitazungumza vingapi kwenye hiyo. Mambo ya msingi kwa mwanamke, andika hicho kitu. Mambo ya msingi kwa mwanamke. Mambo ya msingi kwa mwanamke, ama unaweza ukaandika mambo unayopaswa kuyajua ama kuyafanya ili kuifanya nafasi yako iwe na thamani. Nafasi ipi ya mwanamke? Mambo unayopaswa kujua ama kuyafanya ili kuifanya nafasi yako ya kuwa mwanamke iwe bora ama iwe na thamani.